Rais Jakaya Kikwete leo ametoa msaada kwa vituo mbalimbali vinavyohudumia watu wasiojiweza ikiwa ni pamoja na yatima na wazee nchini katika kusherehekea siku kuu ya Eid hapo kesho. Msaada huu umetolewa kwa mahabusu ya watoto Upanga jijini Dar es Salaam kwa niaba ya vituo vingine hapa nchini Tanzania. Mwandishi wetu Upendo Michael anaarifu zaidi.
Akikabidhi msaada huo, kamishna msaidizi wa ustawi wa jamii Beatrice Fungamo amesema msaada huo wa rais ni kichocheo kwa watu wengine kuwasaidia wenzao wenye uhitaji hususani wakati wa sikukuu.
Kama serikali tunaomba na wao wajisikie kuguswa na hali ya kuwasaidia makundi maalum, kwa sababu wale nao ni watu kama sisi, wanahitaji kufurahi kama tunavyofurahi. Sasa ni vema basi tunapofurahi tukumbuke kwamba kuna wenzetu wengine wako vitandani, kuna wenzetu wengine hawana chochote, kuna wenzetu wengine hawana mtu yoyote wa kuwasaidia au wa kuwafanya wafurahi.
Nao baadhi ya waliopokea msaada huo wameshukuru kwa moyo wa kuwajali watu wenye shida.
Tuwaombe kwa wanajamii wengine wajitokeze kuwasaidia hawa watoto. Hili jukumu si la serikali tu, ni jukumu letu sote, kwa sababu watoto ni wa kwetu na wana haki ya kupata huduma zote zinazostahili kama watoto ambao wanalelewa kwenye jamii zao.
Kwa kweli sisi tunatoa shukrani kubwa kwa Mheshimiwa Rais kwa sapota kubwa ya Idi aliyoitoa kwa ajili ya watoto mayatima na pia kwa ajili ya wazee wasiojiweza katika jiji hili la Dar es Salaam na katika sehemu zingine zisizokuwa jiji hili la Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana na tunatoa wito kwa kila anaojiweza basi awaangalie watoto mayatima pamoja na wazee wasiojiweza.
Rais Kikwete amekuwa akitoa msaada wa chakula katika sikukuu kubwa za kitaifa ili kuwawezesha watu wasio na uwezo kusherehekea kwa furaha kama raia wengine. Upendo Michael, Azam TV, Dar es Salaam.